Kaburi walikuta mlango uko wazi, na walipouliza mmemweka wapi, wakasema amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Linaweza likawa limezoeleka, lakini naomba ulichukulie kipekee. Ninaomba kila mtu sasa zunguka. Wakati unafika tu mlima juu, unapiga ule juu, na unahitaji kusalimiana. Sasa utapita kwa watu kuanzia 5 mpaka 10, utawaambia kwamba Happy Easter, au tuseme Kiswahili inaitwaje? Heri ya Pasaka. Kama wewe una kifua unaweza ukampa kifua, kama huna kifua basi utampa mkono. Mwambie mwanzia watu 5 mpaka 10. Na unapomwambia mwenzako unafurahi, mwambie kwamba heri ya Christmas, heri ya Pasaka, alafu unamalizia amefufuka. Hebu tuseme heri ya Pasaka, alafu unamalizia pale amefufuka. Hebu tuseme sasa 1 2 3. Alafu sasa mimi nawapa heri ya Pasaka, amefufuka. Na nyie niambieni sasa. Hebu sasa kila mmoja nawapa kama dakika 2 3, kila mmoja pita tu kwa mwenzako mwambie heri ya Pasaka amefufuka. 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 Msinijie mimi hapa, msinijie mimi hapa, maana leo nina mafua kidogo. Heri ya Pasaka amefufuka. Heri ya Pasaka amefufuka. Nenda, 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 amefufuka. Umefikia watu watatu sasa, ongeza na wanne. Heri ya Pasaka amefufuka. Heri ya Pasaka amefufuka. Heri ya Pasaka amefufuka. Hey, heri ya Pasaka amefufuka. Heri ya Pasaka amefufuka. Heri ya Pasaka amefufuka. Acha roho mbaya. Heri ya Pasaka amefufuka. Heri ya Pasaka amefufuka. Wamefika wanane. Heri ya Pasaka amefufuka. Heri ya Pasaka wamefikia 7. Heri ya Pasaka amefufuka. Wamefikia wanane. Heri ya Pasaka amefufuka. Heri ya Pasaka amefufuka. Heri ya Pasaka amefufuka. Heri ya Pasaka amefufuka. Tunamalizia heri ya Pasaka amefufuka. Heri ya Pasaka amefufuka. Ya heri ya Pasaka amefufuka. Ya heri ya Pasaka ya heri ya Pasaka amefufuka. Anza kurudi. Heri ya Pasaka amefufuka. Heri ya Pasaka amefufuka. Heri ya Pasaka amefufuka. Heri ya Pasaka, anza kurudi. Heri ya Pasaka amefufuka. Heri ya Pasaka amefufuka. Heri ya Pasaka amefufuka. Heri ya Pasaka amefufuka. Ya amefufuka. Heri ya Pasaka. Nina mafua. Haya, mnaweza sasa mkakaa. Nilikuwa namwambia leo nimepata mafua, sijui niliyapatia kule magerezani. Yaani nimejisikia mafua makali mno, lakini Yesu ametutendea. Sasa ninaomba mchungaji yuko wapi? Ninaomba niwape wachungaji hawa watatu. Victor, watu wamesafiri. Victor na mke wake wameenda Moshi, ingawa ni mambo ya kishamba sana kusafiri wakati wa sherehe. Unasafiri kutoka Mwanza unaenda Moshi, mambo ya kishamba hayo. Yaani unatakiwa ukae mahali hapo, labda Christmas kwa sababu unaenda kuhesabiwa, lakini Pasaka. Haya, anyway, ikasafiri huyu mtoto. Ninaomba sasa microphone ya pili nimpe mchungaji Maxi, atasema neno la Pasaka kwa dakika 2 au 3, maana tutaki mwende sana.
Naomba mchungaji Max la dakika 2 au 3, basi usizidishe sana. Alafu tukitoka tutakuja kwa mchungaji Dani naye maneno dakika 2. Alafu sijui mama mchungaji nani yupo, sijaangalia.
Amen.
Kama mama mchungaji yupo naye atakuja, alafu tutamalizia mama dakika 2 tu inatosha. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Heri ya Pasaka. Mimi nawaachia tu ile neno nililotamka wakati ule wakati naimba ya Kutoka 12:14 anaposema siku hii mtaikumbuka katika vizazi vyenu milele, ni amri, nayo itakuwa sikukuu ya Bwana kwenu. Sikukuu ya. Kwa hiyo kwa habari ya sikukuu ya Pasaka sio habari ya ukupenda wewe, ni habari ya maelekezo. Sema maelekezo. Imeelekezwa hivyo na tunatakiwa kutii, na Mungu awabariki sana. Ifanye leo kuwa sikukuu yako. Ta ukitoka hapa kale nguruwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa kuchoma itapendeza.
Atawatumia salamu. Nenda kasimame hapa hapa mbele ya madhabahu. Tukitoka sijui kuna mama mchungaji yupi, siwaoni huko nyuma. Kama kuna mama mchungaji naye atakuja akimaliza mchungaji Dani, kisha mwisho atakuwa ni mama askofu, alafu na mimi nitasema neno la Christmas, la Pasaka. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nikisema yu hai, unasema Yesu yu hai. Yu hai.
Yesu yu hai.
Yu hai.
Yesu yu hai.
Amen. Nawatakia Pasaka njema. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ambayo imekuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Mimi neno la kuachia na waachia neno katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 11. Anasema shika sana ulichonacho, kwa sababu kuna aliyelipa gharama kwa ajili ya maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen. Piga makofi kwa ajili yake. Asante. Mama mchungaji nani yupo? Holiness. Haya, njoo Holiness. Holiness, eh? Hayupo? Aje anyonyeshe hapa hapa, kwani hamna kujua kunyonyesha? Si kila mtu anajua kunyonyesha. Yaani mtu ukinyonyesha ni baraka. Wewe njoo na huyo mtoto na ataitwa amebarikiwa. Tunataka tusikie neno la mama mchungaji. Sinapendeza? Sinapendeza? Wewe unaje hata kwenye daladala mtu akitaka kunyonyesha si anatoaga hoteli. Kwani ukishaanza kunyonyesha hoteli haina shida. Haina shida. Wewe njoo tu, na ikichomoka hapo hamna shida. Maana tu ni mambo ya kawaida. Eti mama pastor eti. Haya, karibu. Unaotoe neno la baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Nikisema amefufuka, mtasema amefufuka kweli kweli. Haleluya. Amefufuka.
Mfufuka kweli kweli.
Amefufuka.
Fufuka.
Amen. Tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu kwa huu mwaka mwingine. Amefufuka kwenye maisha yetu, afufuke kwenye ndoa zetu, afufuke kwenye biashara zetu. Watu watakapotuona waone kweli Bwana Yesu amefufuka. Haleluya.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen. Sasa kwani imeharibika? Si imetengenezeka? Haya, naomba sasa tumpe mama askofu naye alete salamu. Na nashtaki mama askofu ka. Naomba mzee wa kanisa. Samahanini wachungaji kwenda bila protocol. Nimekumbuka watu ni wa maana sana. Wazee wa kanisa simameni, toeni salamu, njoni hapa. Samahanini kwa kuanzia kwa wachungaji, nisameheni, mambo ya kawaida tu. Kadri tunavyoenda Roho Mtakatifu ndivyo anavyotufunulia. Wazee wa kanisa hamna miguu, simameni msome, mje mtoe salamu hapa za Christmas, za Pasaka. Unaumwa? Haya, naye anaumwa, naye na unaumwa. Na unaumwa. Basi toeni salamu kwa kupunga mkono. Wanatoa salamu za Pasaka. Basi tumpe mama askofu naye atamke. Ni kweli hata mimi ni neema tu. Yaani sijui imekuwaje. Na nyie mnataka kutoa salamu? Haya. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amefufuka. Salamu nzuri sana hiyo. Basi ninapenda nisome Wakorinto wa kwanza sura ya 5 Kuanzia mstari wa 7 na nitakapoishia. Naomba tutege masikio yetu tusikilize. Neno la Mungu linasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ametolewa kama sadaka, huyo ndiye Pasaka wetu. Haleluya.
Amen.
Hatutakiwi tena kuishi mambo ya kale, yani tumeyazika, tumefufuka na mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yale ya kale yote hebu yasahau leo, yasahau, yazike, yazike kama vile Bwana Yesu alivyozikwa. Alizikwa na kila aina ya udhaifu wetu na masumbufu na mateso na kila aina unayoiwaza wewe ambayo ilikushinda. Lakini sasa siku ya leo amefufuka. Yaani amefufuka akiwa mshindi, na sisi tumeshinda pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile chachu isiwepo tena katikati yetu kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua chachu kidogo uchachua donge zima, si ndio? Ehe. Tunaijua hamila, si ndio? Hamila tunaikaga hamila kidogo kwenye, kama unaumbua mandazi unaumua, au kama unaumua vitumbua, alafu baada ya muda unakuja kuona yani limeshakuwa likubwa, si ndio? Kwa hiyo yani tu vitu tule tudogo tudogo tunatoondoa amani katika kanisa, amani katika maisha yetu. Yani kama kuna kitu unakiona hiki hakifai katika mwili wa Kristo, kikatae kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kizike kabisa kwa jina la Yesu.
Amen.
Tuwe wapya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu naomba nimalizie huu mstari wa 8. Unasema kwamba basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limejitosheleza. Tuwe safi kuanzia mioyoni mwetu. Haleluya. Kwa sababu huku mioyoni mwetu hatujioni, si ndio? Hakuna anayeweza kuona moyo wa mwenzake. Huoni moyo wangu huku ndani na mimi siuoni wa kwako, lakini tunaambiwa tuwe safi kuanzia huku ndani ya moyo. Kwa sababu tunaweza tukaonekana kwa nje kana kwamba sisi yani tuko vizuri, tuko sawa sawa, lakini kumbe hatuko sawa sawa. Kwa hiyo tuanzie kuwa safi moyoni mwetu, na neno la Mungu linasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tusipokuwa na mioyo iliyo safi, hata Mungu wetu kumuona tusahau. Tusafishwe, tusafishwe, tukubali kusafishwa. Yesu alijitoa akawambwa msalabani, damu ilimwagika. Hiyo damu itusafishe, damu isiyokuwa na hatia. Kubali kusafishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hizo ndizo salamu zangu siku ya leo, na Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Hebu tumshukuru Mungu kwa kupiga makofi kwa watumishi wote. Naombeni tulichukua hilo neno kila mmoja alilolitoa madhabahuni. Tunawatakia Pasaka njema, lakini mtakapoenda kule mfanye karamu, lakini msifanye kwa vitu pia. Yeye amesema kwa vitu vya rohoni tusifanye karamu zile za vitu vilivyo na uchachu pia. Mnaelewa tunavyosema chachu, eh? Sisi tumeokoka, tunajitenga na mambo mabaya ambayo leo yatafanyika, mambo yasiyofaa. Maana watu wanashangaa siku ya kubatizwa kwa mtoto, wanaofanyaga ubatizo nakuta anabatiza mtoto lakini nyumba nzima imejaa pombe, wananunua na mabia, au Christmas wamenunua bia na Pasaka wamenunua bia. Unakuja kuona ni vitu ambavyo haviendani kabisa. Ile Wafalme wa Pili sura ya 5 na ule mstari wa 14. Leo ni siku ambayo kama kusingekuwa na vita, Kama kusingekuwa na vita kule Mashariki ya Kati, sijui, nafikiri vita vitasimamishwa leo, lakini sijui, sijafuatilia leo. Lakini kama kungekuwa hakuna vita leo mjini Jerusalem, pasingekuwa panashikika, pasingekuwa panashikika. Na naomba tusome pamoja hili neno. Biblia inasema ndipo akashuka, tuseme pamoja nami, akajichovya mara saba katika Jordan, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi, ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Mto Jordan, huyu mtu jemedari hakuweza kwenda, akukubali kwenda kujichovya kwenye ule mto wa Jordan. Kulikuwa na sababu kwamba mto wa Jordan unabeba maji kutoka bahari, bahari inapobeba kutoka bahari ya Sham kule juu, na inapata maji bahari ya Galilaya, inapata maji kutoka milima ya Golan. Nataka kukueleza kidogo, milima ya Golan inapandisha mawingu, mvua inainama pale, alafu mvua inanyesha, alafu ikishanyesha maji yanajaa kwenye bahari hiyo, alafu maji yanaanza kupita vimitomito vidogo. Mto mmojawapo unaopokea maji unaitwa Jordan, na mto Jordan unabeba kila kitu kutoka kule juu, na ndani ya Jordan kuna uhai. Kisha maji yanatelemka mpaka kule chini, yanatengeneza kitu kinaitwa bahari iliyokufa. Na inaaminika bahari iliyokufa ndiyo bahari iliyo chini kuliko bahari zote dunia nzima. Dar es Salaam, ukiwa Dar es Salaam hapo ndipo kwenye usawa wa bahari. Kwa hiyo ukiwa Dar es Salaam unakwenda mita 400 chini, 400 meters unaenda kutokea pale kwenye Dar es Salaam. Ndio maana unaona Dar es Salaam ikinyesha mvua kidogo nyumba zinafurika, mabarabara yanajaa, kwa sababu ya ile water table iko juu pale, usawa wa bahari. Kwa hiyo unapopima kutoka Dar es Salaam, kwa sababu mlima Kilimanjaro, ili ujue kwamba una futi 5,000 sijui na ngapi, unaanzia kupimia Dar es Salaam usawa bahari. Kwa hiyo kutokea pale Dar es Salaam unakwenda mita 400, viwanja vya mpira vinne kwenda chini, ndipo unapoweza kuikuta bahari iliyokufa. Na ndio maana hakuna bahari iliyo chini kama hiyo dunia nzima. Na ndio maana unapokuwa Galilaya, bahari ya Galilaya ina uwezo wa kutoa mito. Bahari ya Hindi Dar es Salaam inatoa mito mingi, lakini ni bahari ambayo haitoi maji. Na ile bahari ndiyo yenye chumvi nyingi sana. Na ukifika bahari, pembeni mwa ile bahari udongo wake ni mweusi zaidi ya hii, kama hiki kitambaa cheusi, na udongo wake ni kama mnato mnato kidogo. Alafu ukifika pale unaambiwa vua nguo zako, labda ubakie tu na nguo kidogo. Kwa watu weupe kuvua nguo hadharani kwa huwa sio shida. Mimi nilibakia na jinsi yangu. Unajipaka lile tope mwili mzima. Ukishamaliza kujipaka tope mwili mzima, unakuwa mweusi sana.
Unaambiwa kaa mpaka dakika 20 kidogo. Ukisha kaa dakika 20, haya ni miujiza inayotokea, Mungu ameifanya. Na hii sio miujiza na kueleza kitu cha kusikia, nimefanya mimi mwenyewe. Ikifika kama dakika 20 mpaka nusu saa, mwili unaanza kutoa mafuta yote kutoka mwilini. Ni mambo ambayo sijawahi kuyaona. Yaani mwili unaanza kuzezema kama nyama inavyochomwa, inatoa mafuta yote. Mwili unaanza kumwaga mafuta, yanatoka yote. Ndipo ukifikia sasa muda unasema mafuta ya mwilini yametoka, yameisha. Unaanza kutembea, unaenda hivi huko mita 400 chini, unatembea hivi, unaanza kuingia ndani ya maji. Yale maji ni kama unavyoona chupa ya maji unavyoiona hii. Yaani ukiangalia unaona chini meupe, hakuna living thing, hakuna kitu kinachoishi. Kikiingia lazima kife. Kwa hiyo unaona peupe mpaka kwenye mchanga chini. Unaanza kutembea hivi. Mimi pamoja na kuzaliwa Mwanza sijuagi kuogelea. Kwa hiyo maji alafu ukifika yakafika mpaka hapa. Alafu ukinyanyua mguu namna hii. Yaani unajua Mungu ni wa ajabu sana. Yaani yeye ndiye mtaalamu wa sayansi yote. Yeye ndiye mwanajiografia wa kutosha. Yeye ndiye mwanafizikia wa kutosha. Yeye ndiye mwalimu kuliko walimu wote. Yeye ndiye kila kitu. Sayansi iliyoko hapo si ni mambo ya uvutano tu. Ukinyanyuka hivi mguu unakosa balance, unarushwa juu, unalala juu ya maji. Na mimi nilipata ujasiri nikatembea mpaka maji akafika hapa, kwamba huwezi kuzama. Ukinyanyua tu mguu tu kidogo, cha, unakosa balance, unaruka juu, unalala. Hata kama una gazeti unasoma tu, unalala. Yaani hiyo sayansi sielewagi. Na mimi nikawa nimelala tu, maji yanakupeleka pole pole tu, huku yanakuimbia mwamba wenye, yanakupeleka hata kama umefika mbali, mpaka unafika ufukoni, unaondoka, unaenda. Yaani hiyo sayansi hiyo ni kama vile niko mbinguni mbinguni. Ninapoangalia hao watu walioko sasa hivi wanaokwenda mwezini, sasa hivi unaona wanaogelea, akinyanyua mguu hivi wanapaa. Unaona sasa nawaza mambo ya mbinguni yatakuwaje? Raha za ajabu eti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule mto unaitwa Jordan, ulikuwa unabeba samaki wanazaa, ni mchafu mno ule mto Jordan. Na kueleza na ufahamu, maana ukiwa unaingia Jordan, maana nimeingia Jordan mpaka Jordan, na Jordan mahali ambapo Yesu alibatizwa. Wanashauri pita pale Yesu alipopita. Kwa hiyo nikapita mpaka maji. Ukiangalia hivi samaki wengi mno, ni pachafu sana. Na uchafu ule ndio chakula cha wale samaki, kwa sababu watu wanatupa mikate, wanatupa nini, alafu uchafu wote kutoka bahari ya Galilaya. Kwa hiyo huyu mtu mkoma alikuwa ni mtu mwenye fahari, mtu mwenye fedha, mtu ambaye nchi ili iwe salama yeye anakuwepo. Wakimwona yeye anajua nchi iko salama. Jemedari aingie kwenye mto huo mchafu? Hapana. Kwa sababu kule anakotoka kuna mito misafi mno, paka swimming pool ziko kule. Lakini mimi mtu mwenye fedha, ndio maana ni ngumu mno tajiri kumpata Yesu. Ndio maana ni ngumu sana mimi kuingia humu ndani, haiwezekani. Ni bora nibaki hivyo. Sasa ule mto umekuwa ni mchafu kwa sababu umepokea uchafu. Mnanielewa? Kawaida ukiingia kwenye nyumba ukaiona, wow, niangalie ni vizuri. Wow, nyumba hii ni safi. Unaiona nyumba safi kwa sababu ya dekio. Na mara zote dekio haliwekwi sebuleni.
Yaani unapoingia na wewe kila mmoja unafanya hivi kwenye dekio, alafu unaingia ndani. Lakini nyumba imekuwa safi kwa sababu ya dekio. Aliye hai aseme amen. Nyumba inakuwa safi. Mimi ofisini mle ndani nafanyaga karatasi na zinazitupa kwenye dustbin. Nafanya mwalimu akiingia na kutaka, wakati mwingine karatasi zimejaa hivi, dustbin imejaa, nachukua natupa nachukua. Lakini nyumba inakuwa ni safi kwa sababu kuna maeneo ya kutupa takataka. Mheshimu mtu anayekuhifadhi. Mheshimu mtu anayekutunzia mambo yako. Mheshimu mtu ambaye anakufanya wewe uonekane hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekusomea huu mstari. Nimekusomea huu mstari kwa sababu Jordan ilikuwa ni chafu, kwa sababu ilikubali kupokea uchafu. Na watu wakiingia ndani ya Jordan, wakitoka mle ndani wameacha uchafu, wanabaki wasafi. Yesu akakubali kuwa mchafu, na tumeingia ndani yake, tunatoka tukiwa safi. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya! Hebu sema amen. Mmeona haya mambo? Wametoa tena hili neno. Anasema hivi, akamrudia tena akasema hakuna mtu. Anasema ndipo akashuka akajichovya mara saba. Hebu sema mara saba. Rudia mara saba. Mara saba huwa ni namba ya Mungu, ni muhuri wa Mungu kwa kazi zake. Maana yake ni kukamilishwa. Leo tunakamilishwa, leo tunawezeshwa, leo tunakamilishwa, au leo tumekamilishwa. Sema Bwana kwa sauti ya amen. Haleluya. Anagonga muhuri. Ndio maana inasema kwamba nyie mnajiita walokole. Hata imekuwa Bwana akiwa upande wetu, Bwana akiwa ndani yetu, tumekuwa sasa tayari nani? Kiumbe kipya. Yaani ni given. Yaani ukishaingia kwa Yesu tayari umeshakuwa kiumbe kipya. Waseme wasiseme, wewe ni kiumbe kipya. Narudia tena, waseme wasiseme, wewe ni kiumbe kipya. Muhuri umeshapigwa tayari. Aliye hai aseme amen. Alipomaliza haya sasa na neno la Mungu, maana yake tunafanya hivyo kwa sababu tunaelekezwa. Jamani, fuateni neno la Mungu. Acheni ubishi. Mchungaji ametamka neno, Pasaka au sio Pasaka na vyote, hata meza ya Bwana, yote haya ni maelekezo. Hatufanyi kwa sababu tunataka, tunafuata kwa sababu tumeelekezwa. Kuja kanisani ni maelekezo. Kufanya ibada ni maelekezo. Kutoa sadaka ni maelekezo. Kufunga na kuomba ni maelekezo. Anasema sawa sawa, sawa sawa na neno. Wengi wameshindwa kuona matokeo kwa sababu hawafanyi sawa sawa. You don't. Umesoma mpaka darasa la 7 unajiona wewe ni bora. Umesoma mpaka form 4 unajiona kichwa juu. Umesoma mpaka una degree unajiona ndio wewe huambiwi. Kila ukienda kwenye Biblia kazi yako ni kukosoa. Lakini yupo msomi kuliko wasomi wote. Yeye amenyenyekea. Hebu angalia huyu mkoma tajiri ana pesa. Kama ingekuwa sasa hivi angekuwa anatumia BMW au Mabanz, Benz. Nyumba nzuri ya ni jemedari, akipita watu wanakauka. Mfalme ili alale vizuri, yeye akisimama. Lakini mwisho akakubali. Mwanzoni alisema siwezi, mimi nina heshima zangu, siwezi. Na hilo ndio tatizo linalotuangusha. Lakini kwa sauti nyepesi huyu mtu akakubali. Naomba ukubali maelekezo.
Fanya sawa sawa, hata kama hupendi, fanya kwa ajili ya Bwana. Hata kama hupendi, mgeukie mwenzako mwambie hivi, hata kama hupendi, fanya kwa ajili ya Bwana. Unafanya kwa ajili ya Bwana. Anasema alipofanya sawa sawa, nyama ya mwili wake, come on, ilibadilika. Nyama ya mwili, imagine miguu yako ilivyopasuka. Leo umalize mara ya 7 miguu kama ya mtoto mchanga. Imagine una ugonjwa wa TB. Watu wanasema moyo nani, mapafu yako yamekwisha kuoza. Na angalia vipindi vile vya afya, mtu akivuta pafu moja, jinsi inavyoingia ule moshi unavyoharibu mapafu. Angalia mapafu yameoza, unaambiwa mapafu yameharibika. Lakini suddenly unashangaa mapafu ni mazima. Au umeambiwa moyo wako haufanyi kazi kwa 67%, ni 33% tu imebaki. Lakini suddenly unaambiwa moyo wako umerudi kama mtoto mchanga. Unaambiwa una kansa daraja la 4. Maana ukishafika daraja la 4 you are gone. Lakini unakata hapa, unaambiwa uko cancer free. Hiki ndicho kilichotokea. Acheni kuchukua hizi sherehe zilizoamriwa kama leisure, vitu vya starehe. Oh, Pasaka, Krismasi, tukavae nguo. Hatuelewi kwa nini zimepewa maelekezo. Hatuelewi. Nimekufundisha Jumatano na Ijumaa nini maana ya Pasaka. Lakini leo nikikusimamisha you know na hujui kitu chochote. Hebu ninaomba Pasaka hii ifanye ngozi ya mwili wako iwe mpya, mchanga. Mambo yako yawe mapya from now, kutokea sasa. Watu waseme amen. Bwana afanye mahusiano yako yawe mapya kuanzia sasa. Bwana ifanye afya yako iwe mpya kuanzia sasa. Bwana ifanye kazi ya mikono yako kuwa mpya kuanzia sasa. Bwana afanye akili na uwezo wa kufikiri uwe mpya kuanzia sasa. Sema amen. Anasema nyama ya mwili wake ikarudi, ikarudi, ikarudi kule kule kwenye asili. Tumeumbwa, asili yetu tumeumbwa ili tuabudu. Ndio asili yetu. Ndio maana Biblia inasema mtu akikosea anasema rudi kule ukaanze. Na huyu anarudishwa kule kwenye asili. Asili tunatakiwa. Jumapili iliyopita, waache tuna nini? Jumapili iliyopita turudi huko. Ilitakiwa tuingie kanisani tumeshika matawi. Na next year tutafanya. Yaani Jumapili ile ya kuandaa Pasaka, kila mtu anakwenda haya Makatoliki yanatushinda. Yanachambua Biblia. Angalieni leo amefufuka. Hesabu siku 50. Hesabu siku 50 ndio Pentekoste. Lakini Pentekoste inafikaga sisi hatuna habari. Hebu turudi kule. Turudi, haya mambo sio dini. Huu ni mpango kamili wa Mungu. Leo tumeanza kufundisha kuhusu Roho Mtakatifu. Lazima turudi kwenye siku ya 50. Roho Mtakatifu akashuka. Roho Mtakatifu akashuka, ndimi za moto zikashuka. Watu wakajaa Roho Mtakatifu. Watu wakabadilika tangu siku ile. Na pale pale Petro akasimama akatamka neno, watu 3,000 wakaokoka. Mwambie mwenzako rudi, rudi, rudi. Mwambie ninavyokuona leo sivyo ulivyokuwa siku za nyuma. Mwambie mwenzako ninapokuona leo sivyo ninavyokuona zamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Nyama yake ikawa kama ya mtoto mchanga, koma. Alafu akawa, rudia tena, akawa, ngeukie mwenzako kumwambia hivi, uwe safi kuanzia sasa.
Mwambie tena, maana ya Pasaka ni kufanya kuwa safi. Sasa na unajua kipindi kile cha Pasaka, najua mnataka niseme kwa habari ya kufufuka, lakini haya mambo Bwana ananielekeza. Ni hapo tuna rekodi, utayachukua. Yako kwenye high profile, nazungumza kwa kiwango cha juu. Na kipindi kile cha Yesu anaenda kufa, hakuna tukio katika dunia ambalo liliinvolve, lilihusisha vitu vingi ambavyo leo Mungu anataka hivyo vitu viguswe. Kuna maeneo manne ambayo kipindi cha Yesu anateswa mpaka na kufa yalipitiwa. Eneo la kwanza ambalo lilifanyika ni masuala ya siasa. Kipindi cha Yesu, zile pilika pilika za Yesu kufa, siasa ilikuwemo. Utaenda kusoma Mathayo 27:2. Siasa. Kwa hiyo Mungu anataka wanasiasa wamjue yeye. Niangalieni. Mungu anataka kwa sababu na Mungu anataka pia waliokoka mwingie kwenye siasa. Ingieni kwenye nini? Msiseme siasa tunawaachia. Siasa inaanza kwenye eneo la balozi. Leo ukipata shida huendi kwa mwenyekiti wa mtaa. Sasa ndio siasa, balozi. Hawa watu wanasiasa lazima waokoke katika jina la Yesu. Hebu angalia. Ukikataa, hawa wanasiasa ndio wanaotunga sheria. Eti ushukuru siasa ya Tanzania inasema hakuna ushoga. Je, kama kungekuwa na ujinga, si wangesema ushoga unaruhusiwa? Mnanielewa? Lakini hao ni wananani wanaamua? Wanasiasa. Si ni kweli? Leo wangesema mtoto kubakwa na kupewa mimba na miaka 14 kama nchi za Kiarabu, maana Kiarabu mzee wa miaka 70 anaoa mtoto wa miaka 5 ni sawa. Hizo ni siasa zimeamua. Siasa Tanzania ukimpa mimba msichana wa miaka chini ya 18, miaka 30 na. Sijui mnanielewa ninavyomaanisha. Kwa lazima tushughulike na wanasiasa wamjue Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen mara tatu. 1 2 3. 1 2 3, sema kwa sauti. Kama unaweza ukawa balozi, enenda. Kama unaweza ukawa mwenyekiti wa mtaa, nenda. Kama unaweza ukawa diwani, nenda. Kama unaweza ukawa mbunge, nenda. Nasema matukio mangapi? Manne yalitokea kwenye kufa kwa Yesu, na Mungu anayataka yale tuyaangalie. Leo Trump asingekuwa rais, watu wa Nigeria wa Kristo wanauawa. Sasa hivi mpaka serikali ya Nigeria inasema wapeleke wanajeshi na ndege za kivita kuwaokoa Kristo. Yote hiyo yalifanyika kipindi cha Yesu. Kundi la pili ambalo Yesu anataka tuliangalie katika kifo chake, kundi la pili, wanasheria. Hebu sema wanasheria. Wanasheria anaweza akaisimamia sheria ikaenda au akaipindisha. Kipindi cha Yesu sheria ilipindishwa. Sheria ilipindishwa kwa makusudi ili kumtia Yesu hatiani. Mimi nikwambie hivi, niangalie vizuri. Unaweza ukawa huna kosa ukajikuta umefungwa. Nasema uongo? Kwa jana tumeenda gerezani na wanawake, kuna wanawake ambao wamehukumiwa kunyongwa pale, tumewakuta jana. Kuna wengine wamewekewa alama, wamefungwa maisha. Na kule Butimba ukisema Bwana asifiwe, ile ameni yao hapa hamna. Ukisema Bwana asifiwe, amen. Pale pale unaona ukimaliza vipepa tayari vinaanza kushuka. Masikio yanakupa vipepa vya mahitaji. Sio kwamba wote wamekosea. Sheria inapindishwa. Ndio maana wanawekwa mawakili ili kukusaidia. Lakini una habari, mawakili wanakutanaga na mahakimu, wanaongea. Si eti ni kweli? Si wanajuana? Wanakutana mitaani, si wanajuana, si ni binadamu?
Wakiwa na hofu na Mungu, haki itasimama. Nasema ukweli eh? Watu waseme amen kwa sauti ya juu, 1 2 3 mara 3. Amen, amen, amen. Biblia inasema kulikuwa na haki, hakimu dhalimu. Mwanamke mjane ana mali zake, ana haki zake, anamwendea hakimu, ana sifa moja, hamjui Mungu, hajali watu. Huyo hakimu. Mwanamke alipofika, alivyovaa, hana hela, maskini kama wewe na mimi, huna heshima yoyote. Hakimu asiyemjua Mungu, asiyejali watu, alimwambia huyu, kaa pembeni, mimi niko busy na mambo yangu. Ndio haya mambo kipindi cha Yesu yani mpaka Yesu anakufa, haya mambo tukio yalitokea. Yanatupa fundisho. Mama aliendelea kuomba haki yake pasipo kunyamaza. Mwisho hakimu akasimama akasema, huyu mwanamke asinisumbue. Hakumpa haki kwa sababu ni haki yake. Alimpa haki yule mama kwa sababu asisumbuliwe. Ana nidhamu mbovu. Ndiyo maana leo rushwa zimejaa kila eneo. Bwana anataka sisi tuliokoka tupamulike kule, tupaombee kwa jina la Yesu Kristo. Na juzi mtoto wa mama nani alikuja hapa, mpiga, nafikiri nani huyu anapigaga drums, akaniambia, baba, moyo wangu ni mzito baba, nimechaguliwa field ambayo mimi sitaki kwenda kusoma. Mimi nataka kwenda kusomea sheria, niwe kama Max na zaidi. Ananiambia hapa, naomba nisaidie nibadilishe niende nikasomee sheria. Nikamwambia usomesha chaguliwa, anasema naomba uniombee. Nikamwombea yule kijana, nafikiri ni yeye. Si ni Elisha eti? Si anasomea sheria? Elisha. Akaja akaniambia baada ya siku ngapi, baba nashukuru umeniombea. Nimeomba wamenikubalia, kitu ambacho ni kigumu. Nataka nisomee sheria. Na kuna binti kingine kanasomeaga sheria, sijui kanani. Lucy, naomba nisomee na sheria. Watu wenye hofu na Mungu, watu wanaotetemeka na kuogopa mbele za Mungu, akija mtu watampa haki yake. Haijalishi una pesa au huna pesa. Kama unastahili kupewa haki, unapewa haki. Angalia Yesu. Yesu kilichomwangusha ni sheria zilipindishwa. Hebu sema tena, sheria zimepindishwa. Ndio maana usiku wa kuamkia Ijumaa walitafutwa mashahidi wa nini? Wa uongo. Walipofika pale wale mashahidi wa uongo wakashuhudia kitu kisicho, na hakimu anajua wametengeneza watu, wamewatengeneza, wamewapika, alafu wakawaidhinisha kwa yale walioyasema. Yesu akatiwa hukumuni kwenye hatia. Ni lazima unaposoma usiende tu unasoma. Kuna binti mwingine, sijui binti kijana, nikamuuliza unasomea nini? Akasema nachukua nataka kusomea HR, Human Resource. Nikamwambia una akili wewe? Unasomea human resource, labda kuna kozi nyingine. Unasomea uwe HR kwenye kampuni ya watu 3,000, HR ni huyu. Atakufaga lini huyo mtu ili wewe upatikane? Unapoteza miaka kusomea HR. Mtu huyu na huyo hata tena akiwa HR na miaka 20, utasubiri afe mpaka na miaka 70 mpaka lini? Kuna maeneo watu wa Mungu lazima tuende tukatibu. Anayetoa haki ni Biblia peke yake. Anayetoa haki ni Mungu peke yake. Hebu sema amen. Na Bwana akiwemo ndani yetu na mioyo yetu isipoharibika, tutasimama kwenye haki. Aliyokoka aseme amen. Kwa hiyo mambo yalitokea. Niendelee kidogo eti. Najua chakula kimekaribia. Najua chakula kimekaribia. Asante. Kuna mwanangu jana alinitumia, aliniambia baba naomba ukale sikukuu. Nilishangaa. Mungu ambariki.
Jambo la tatu lililotokea katika hizo siku tatu, siku ngapi, wiki hiyo na siku tatu ambazo zilikuwa very intensive, udhalilishaji. Leo kuna mashirika ya kutetea udhalilishaji yako mengi eti. Wakina mama niangalieni. Yaani mtoto ukikuta ametoka shule alafu ana njaa akachukua finyango moja ya nyama, afadhali mwambie hivi, acha. Lakini wengine mpaka anafunga kamba, si ni kweli eh? Anachoma moto. Yaani hiyo ni hasara. Yaani unaona finyango ya nyama. Nyama. Hivi unafikiri serikali ipo? Yaani unamfunga mtoto. Kuna mwanamke mwingine anampiga mtoto wa, yani mama amekuta mtoto amezaliwa. Unajua mimi nikueleze, wanaume mkifiwa na wake zenu msioe haraka. Msioe haraka. Watoto wanapata shida. Wanapata shida. Umeoa haraka kwa sababu ya starehe na mke wako, watoto watatawanyika. Nimemwona yule mwanamke, yani ni mama wa kambo, anampiga mtoto wa hivi, yani anapiga kama anapiga mwanamke mwenzake. Kwa hiyo udhalilishaji ulikuwepo hata kipindi cha Yesu. Wewe fikiria Yesu, mtu maarufu, Mungu amevaa mwanadamu, anavulishwa nguo hadharani, alafu anavalishwa nepi. Udhalilishaji mkubwa. Nyakati zile kulikuwa kuna mashirika wala sheria za kutetea. Afadhali sasa hivi kuna sheria zinatetea. Mwanamke mmoja pale Bugarika anapigwa na mume wake ndani mpaka mwanamke anakimbia nje kujiokoa. Mwanaume ameshikilia hii gauni, sketi inachanika, mwanamke anatoka amevaa nguo ile sketi ya wanawake ile ya ndani. Gagulo. Alafu mwanamke kifua kiko wazi. Kiko wazi. Niangalieni. Nafundisha kuhusu udhalilishaji. Yaani maziwa yako nje, mwanaume anapiga mke wake, na anayepiga ni mchungaji, anampiga mama mchungaji. Shahidi ni huyu, anapiga mama mchungaji Bugarika, mpaka mwanamke mama mchungaji, watu wakashika wakaanza kumwokoa mama, kumfunika nguo, anapigwa. Udhalilishaji. Tukomeshe udhalilishaji kwa jina la Yesu. Hebu sema amen, haleluya. Leo tunajisikia vibaya kwa Yesu kwa sababu kulikuwa hakuna mashirika yanayoweza kusema huu ni udhalilishaji. Acheni kupiga wake zenu, na wakina mama acheni kupiga waume zenu. Acha. Mnaweza msiwapige kwa ngumi, lakini kwa maneno. Watoto acheni kudhalilishana. Mabinti acheni udhalilishaji. Sema amen. Juzi nilikuwa nashangaa, kuna chama cha wanaume kimezinduliwa Dar es Salaam. Mtu anasema, je, ni haki mtu ampigie magoti mke wake? Yule mkuu wa wilaya anasema huo ni umama. Na mimi nikasema kuanzia sasa nisione kijana anampigia mchumba wake magoti namna hii. Kama unampigia huo ni uongo. Mbona unakomea siku ile ile? Kama ni kweli si ungeendelea? Nasema ukweli au sio kweli? Si ungeendelea? Kama hii ni fashion ya Ulaya na Marekani. Na sisi kazi yetu eti ndio fashion, ni mwanaume na madevu yako unapiga. Piga siku zote. Kama leo nilivyomwangalia Doro, anampelekea Joshua karatasi nimemtuma, amempatia hivi bila kumpigia magoti. Nilikuwa naangalia. Kwa nini tuwe tunafanya usanii hapa mbele? Tuache. Tuache. Tunataka tuwe wapya. Tuache. Na nasema kuanzia leo, hata kama nimesahau, nisimuone mwenye madevu anampigia mwanamke hapa magoti. Na akifanya hivyo, manake siku zote afanye. Sikatai kupiga. Endelea hivyo hivyo siku zote.
Kama mwanamke anavyoendelea kumpigia magoti mume wake siku zote. Walio hai waseme amen. Udhalilishaji mwingi. Yesu alidhalilishwa. Acheni udhalilishaji. Mgeukie mwenzako mwambie acha kudhalilisha. Acha kumdhalilisha mke wako. Sasa kuna mwingine anaenda mahali anasema, hey, Happy, unapika chakula kizuri sana. Anamsema mke wake. Unamsema mke wake kwa wapendwa huko. Kuna faida gani? Na hiyo ipo sana. Udhalilishaji. Kwa hiyo unaona tukio la tatu, kipindi, yani shughuli ya Yesu ilibeba vitu vingi. Udhalilishaji ulifanyika. Kama usivyofurahia kwa Yesu alivyodhalilishwa, nami naomba usifanye udhalilishaji wakati wowote. Rudia tena kwa sauti, amen. Nyumbani sisi tunapokula chakula, Baraka atanithibitishia. Mke wangu anakaa hapa, mimi nakaa hapa, Esther anakaa hapa, Baraka anakaa hapa. Ni kweli? Ni kweli Baraka? Yes. Na chakula ninachokula mimi ndicho anachokula hata mtu yeyote, mpaka hata mlinzi. Udhalilishaji ambao ninauona, msaidizi anakula jikoni eti au anakula kwenye mabanda huko. Niliona hotelini, sema hotelini. Naona mama amepelekwa hotelini, anakaa anakula chips, anakula manani yale mapana yale pizza, anakula anafurahia na watoto wake. Msichana wake wa kazi yuko pembeni. Mlishaiona hiyo? Amekaa tu anaangalia. Alafu aje akubebee watoto. Udhalilishaji huo. Udhalilishaji. Kuna binti mmoja alinifuata ofisini akaniambia, baba, nakaa kwa mama mdogo, tumbo moja kabisa. Lakini kwa sababu baba aligombana na mama akapishana, sina mahali pa kuishi. Leo mama mdogo ananikalisha kwenye banda la kuku. Yaani nyumba ni nzuri ya kupendeza, nzuri. Lakini msichana amepelekwa kule uwani, analala kwenye banda la kuku. Kuku yani KUKU. Na akiwa sebleni anaambiwa toka, nenda kakae nje. Chakula kikiwa tayari utaambiwa. Wakibakiza kula anapelekewa, anaenda. Nikasema is it? Akasema ni kweli baba, nalala kwenye banda la kuku. Nilitafuta wafadhili nikampatia nyumba huko Kitangiri eti. Tukamtafutia Kitangiri, wapi sijui Kitangiri sijui wapi. Kule wapi sijui. Nikaenda kumpangishia nikamnunulia godoro eti. Godoro na nini, huyo msichana atoke kwenye mazingira hayo. Tukampatia na hela ya kuanzia huyo msichana. Leo huyo msichana ameolewa. Mwaka jana juzi alikuja na ndege. Akasema baba, nimekuja na ndege. Tuna magari sijui mawili. Tuna nyumba tatu sasa hivi Arusha. Nimekuja naenda kwa watesi wangu. Alipofika nyumbani kule akakuta wale watoto waliokuwa wakimfukuza wamepewa mimba, wamenini, wamekosa chuo na nini na vyote, wako sebuleni wanaangalia TV. Yeye amekuja na watoto, amekuja na Boeing 737. Akasema nilipofika mama haniangalii. Watoto wanakimbia wote. Wanakimbia. Udhalilishaji. Kwa nini ule chakula wenzako wale nje? Wewe unakula kuku, wale wa familia yako wanakula bata. Kwa nini? Huo ni udhalilishaji. Acha kwa jina la Yesu. Msifikiri tutashindwa kwenda mbinguni kwa sababu ya uzinzi peke yake. Umeacha uzinzi kwa sababu unaogopa ukimwi. Lakini udhalilishaji ni nambari 1. Acha. Maana ya Pasaka ni kuacha. Maana ya Pasaka ni kuzika. Nimeenda kuhubiri Igunga. Nimekaa sebuleni tunaongea na mchungaji. Tunapiga story. Alafu chakula kinapelekwa chumbani. Cha baba chumbani. Alafu mimi naambia haya, mtumishi wa Mungu panda mezani ule sasa ubarikiwe. Chakula kimepelekwa kule, labda maini, labda mafigo, manini.
Alafu binti anapiga. Libaba linaniambia, libaba la ndevu zake mbili tatu hapa. Naambia yake mtumishi wa Mungu kule sana, mimi nikale kule chumbani. Ni tabia mbaya hiyo. Tabia mbaya. Ama vyakula haya, ba vyakula. Mama huwa ananiambia, mke wangu ananiambia, ma vyakula ni kitu gani? Vyakula vipo na vitapotea. Lakini udhalilishaji umejaa. Kama alivyodhalilishwa Yesu, tunasema alifanywa vibaya. Na sisi watu wa Mungu lazima tuache udhalilishaji. Sema amen mara tatu ya sauti ya juu. 1 2 3, twende. Acha kudhalilisha watu. Unapomsema mtu vibaya unamdhalilisha. Unaposema fulani ni mbaya na huna uhakika, unadhalilisha mtu. Unapomsemea mtu kitu usichokuwa na uhakika, unasema vibaya. Acha kudhalilisha. Wala haya mambo Roho Mtakatifu ameniongoza. Ningelisema kufufuka kwa Yesu, lakini Bwana ananielekeza kukemea. Tusifurahi tu amefufuka, amefufuka. No, tunataka tuwe na ngozi laini, hakuna machacha, mwili kama mtoto mdogo. Ndivyo alivyokuwa Naaman. Vyote visivyofaa viache Jordan, visivyofaa vyote tunaviacha kaburini. Na ndio maana Korintho anasema Bwana akiwaweka, Korintho wa pili 5:10 ngapi, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yanapita. Ndio maana ya Pasaka. Udhalilishaji, acha udhalilishaji, acha kumwacha kumlipa msichana wa kazi, acha kufanya hivyo, usifanye hivyo. Wewe unaamka saa ngapi na unalala saa ngapi, lakini humpi fedha yake. Acha kuleni wote sebuleni na chakula kile kile mnachokula wote wale. Kama ni dagaa ni dagaa, kama ni ugali ni ugali. Najua hapa hamwezi kusema amen, maana Roho Mtakatifu anaonya. Piga mke wako, acha kumpiga mke wako, acha. Na utakapopiga magoti ndipo Mungu atakusikia. Ndiyo maana ya neno linaitwa Pasaka. Mambo haya la mwisho niliseme, hata siwezi kusema amefufuka, mnaelewa. Lakini hii ndiyo iliyomfanya Yesu mpaka akapanda pale, udhalilishaji mkubwa. La nne, rushwa kipindi cha Yesu. Rushwa. Ningekufungulia na maandiko lakini muda. Rushwa. Mathayo 28:11 mpaka 15. Rushwa ikafanyika kipindi kile cha ili kumuua Yesu, rushwa ilitumika. Rushwa, mtanipa nini ili mfanyie shughuli? Unashangaa mpaka watu waliookoka wanatoa rushwa. Wanatoa rushwa. Unajisikiaje? Mimi huwa nawaambia watu, ni afadhali nikufuate wewe mwenyewe kabisa. Geoffrey, hebu chukua hela ikanywe. Namwambia kanywe soda. Lakini usiponifanyia hivi, mimi sikufanyii hivi. Hamna, nenda kumshtaki. Mimi siogopi hata kama ni polisi. Nitaenda nitamwambia huyu ameniomba rushwa. Watu wengi, naposema niko kwenye mtandao sasa hivi watu wananiangalia wengi. Rushwa zinafanyika maeneo yote. Tena mtu anasema baba, iliposhindikana nikaamua kutoa rushwa. Rushwa ndizo zimemfanya Yesu afe. Unajisikiaje? Kwa mfano kama huyu nani? Huyu Oliver. Oliver anatakiwa azae. Anatakiwa azae. Mabomu yanapigwa nje. Lakini wenye uwezo wa kumzalisha hawataki kumzalisha. Moja, kwa sababu ya mapigano. Mbili, wanataka wapewe kitu chochote. Nilipopigiwa na mama Jetu, mimi nikaenda juu. Nikasema mwanangu yule Watu wakapigana huko, wakapambana, Oliver akafanyia operation. Ni kweli mama jetu. Kuna mwanamke mwingine alikuwa hapa. Yaani wamemuona kwa sababu unajua nani, sura ya mtu inaonyeshaga huyu ana hela au hana hela. Kwa sababu tu huyu mama amefanyia operation na nini na nini, inaonekana hana hela. Basi wakamshona shona ovyo ovyo. Mimi nimesimama hivi, mshirika anapitishwa na kitanda kinapelekwa, macho jicho limefunguka, yani jicho jeupe lingine limefunguka, lingine liko wazi. Anapelekwa eti wamemrudishia rudishia. Baada ya siku mbili kurudishiwa ni shida. Nikaenda hapo Sekotule nikamwambia no, wakamfunua tena yule mama akamrudisha vizuri. Lakini hata ile operation mpaka niliingilia kati. Unajisikiaje? Rushwa! Hata nyumba uliojenga hela hizo umepata rushwa, umefanya rushwa. Hata kuchumbiwa umetoa rushwa ya mwili wako. Hata cheo ulicho nacho umekipata kwa sababu ya rushwa. Ipo. Na kwa kuwa mjue neno la Mungu halipingwi, linakata kama kisu, kama upanga, linamtaka mtu arejee. Geukeni kanisa, geuka kanisa, geuka. Tusiishi kama watu wa mataifa, tusiishi kama watu wasiookoka. Ndio maana watu wanakataa kuokoka, kwa sababu unavyoishi na wanavyoishi the same. Nini maana ya Pasaka? Nini maana ya Pasaka? Kiburi kama cha Naaman. Mimi sionywi, mimi siambiwi kitu, huwezi kufanya hivi, mimi kwetu ni hivi, nyumbani kwangu nalala futi 6 kwa 6 au ngapi kwa ngapi, unaniambia nije nigaragare kanisani niombe? Mimi nina cheo, nije niimbe kwaya? Kwaya ni ya vijana vijana tu. Kiburi cha uzima, kiburi kimejaa. Lakini Mungu anamtaka mtu. Ndiyo maana ya Pasaka. Nilikuwa nimeandaa somo jingine kabisa, lakini Bwana amenigeuza. Nimetoka kwenye rushwa la mwisho, mauaji. Kulikuwa na mauaji. Mauaji yamekuwa ni mengi nyakati za leo pia. Mauaji wengi nyakati za leo huwezi kumuona. Ni wachache sana wasichana nyakati za leo kumuona ana mimba. Na ukimwona msichana amepata mimba, hajaolewa amepata mimba, mshukuru sana huyo msichana. Ikiwezekana mkalishe, mfanyie counseling. Lakini wengi wanapata mimba wanazitoa. Juzi nilikuwa kwenye kikao cha maaskofu. Nilishangaa sana, serikali imeweka kitu cha ajabu sana. Inasema tumeshughulika na mwanasheria wa kanisa lakini tumeshindwa. Yaani nafikia kipindi ukiweka picha ya mtu bila kibali chake anakusiu, anakushtaki. Faini yake ni milioni 1 mpaka bilioni 1. Sasa hivi ukimwambia mtu na kutenga ni shida, anaweza kukusiu. Watu wanaanza kusema baba atengi, baba atengi. Mimi nina akili, ninajua. Unaweza ukawa unaendelea kusali kanisa lakini Mungu alishakutenga zamani. Hiyo lazima ujue. Ninaweza nikasema nakutenga wewe. Kesho naletewa nini? Wanaitaka nini? Hiyo ya kwenda mahakamani. Summons, kwamba umemdhalilisha mbele za watu. Nisiwe na kushtaki. Nilipe bilioni 2. Lakini leo unaona watu wanacheza, wanaruka ruka, unamwona yuko fiti, mbona huonekani? Nilikuwa naumwa malaria, sasa niko vizuri, nimepona, kumbe mimba imeshuka. Mavijana unaona kila siku yanajaza mimba wasichana, uongo kweli? Kila siku yanajaza mimba tu, yanajaza. Mzee Kulola alikuwa anasema kama na yenyewe mwanaume angekuwa anajazwa mimba, mwanaume ndio angekuwa anaongoza kwa mimba. Maana wanaume ni wajazaji wazuri. Anajaza, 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 anajaza. Zingine zingekuwa hapa, zingine hapa, zingine hapa, zingine hapa, zote.
Mwanamke mmoja tu anapata mimba, mtaa mzima anapiga kelele, ni mwenye dhambi. Yesu akasema asiye na dhambi na ainue jiwe ampige huyu mwanamke. Walikimbia hawakukimbia? Mara ngapi wanaume mnawapa watu wanawake mimba? Wengi. Kwenye kipindi cha Yesu mauaji yalitokea. Mauaji. Watu wengi mnaua watoto matumboni. Watu wengi mnaua roho za watu. Nikikusema vibaya Baraka ukapotea, nimekuua. Nikikwambia Baraka, samahani natia tu mfano. Baraka, unamwona hivi, usimuone yuko hivi, ni mchawi anapaaga angani. Yaani huwezi, kuna watu wengine wana roho ngumu kama mimi. Angani nakwambia sawa, niongezee na ungo mwingine. Lakini kuna mwingine akisikia hivyo moyo unajikunja, anaacha na wokovu kabisa. Umeua watu wangapi? Mmeua watu wangapi? Sema. Watu wangapi umeua? Message moja inaua. Umbea kidogo unaua. Maneno unayotamka yanaua. Sikiliza, kazi za shetani ni hizi. Yohana 10:10. Kazi ya shetani ni kuua, kuchinja, kuharibu, kubomoa, kuvunja. Ndiyo maana Yeremia anasema moja, anasema Bwana anakuja tena kujenga, kupanda, kutengeneza. Kazi ya kutengeneza ni ngumu. Ndio maana Yesu amekuja akafa msalabani ili tupate uwezo wa kujenga tena upya. Umeua watu wangapi? Nakuuliza swali hata uliye kwenye mitandao, umeua watu wangapi? Nakuuliza swali, umeua watu wangapi? Kuua sio kuchukua kisu na kumuua mtu. Umeua watu wangapi? Hili ni neno la Mungu. Kama unataka uingie Pasaka na ule mwanzo uliotamkwa na watumishi wote, na kama unataka uwe kama Naaman, ni lazima uamue kuzika. Zika utu wako wa kale, anza utu mpya, ishi katika upya, jitenge na mabaya, jitenge na marafiki wasiofaa, jitenge na tabia ya wahuni, usiambatane na watu wanaoenda kinyume na Biblia. Kaa mbali nao. Kaa mbali. Ni afadhali upoteze marafiki, kwa sababu hata Biblia inasema unapojifanyia marafiki wengi unajiletea shida. Unashangaa, unaweza kumeua, lakini pia umejiua mwenyewe. Umejiua kiasi gani? Ibadani you don't come, huji ibadani. Unajiua, unachukua kisu, you kill yourself. Husomi neno, unajiua mwenyewe. Hupigi magoti, unajiua mwenyewe. Hutoi sadaka, unajiua mwenyewe. Unatoa ahadi alafu utimizi, unajiua mwenyewe. Unafikiri ukitoa ahadi inakufaa kwa Mungu? Haifi. Ndiyo maana vitu vyako vingi vinakufa kwa sababu na shida na Mungu. Biblia inasema mtu akitaka kutoa sadaka na akitambua ana neno na mtu, Biblia inasema usitoe sadaka, nenda kama vile nilivyokusomea, ngozi irudi, inarudi, rudi huko ukapatane na mtu wako. Lakini siku hizi hakuna. Mungu akusaidie. Njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba sana, ni nyembamba sana, ni nyembamba. Nakueleza, wengi mtataka lakini hamtaweza. Nasema tena kama baba yenu, wengi mtataka lakini hamtaweza. Hamtaweza. I'm sorry. Hamtaweza. Kama Mungu, maana Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kama Mungu ndiye tumemweka nafasi ya tatu, nafasi ya nne, Haki ya nani? Labda Yesu akufa msalabani. Kama Yesu amekufa msalabani kwa gharama hii, wewe ni msindikizaji, hutamuona Mungu. I tell you the truth, wewe ni msindikizaji, hutamuona Mungu ng'o. Endelea kuwa Mkristo, endelea kujientertain yourself, endelea kujifanya kwamba wewe. Maana ya Mkristo ni ilianza baada ya Yesu Kristo kuondoka. Ndio akasema hawa ni wafuasi wa Yesu, hawa ni wafuasi. Ndio hapo jina likaanzia nchi, sehemu inaitwa Antiokia. Ndio akaanza kutokea Wakristo, wafuasi wa Yesu. Lakini wewe sio mfuasi wa Yesu, sio mfuasi wa Yesu, sio mfuasi wa Yesu, sio mfuasi wa Yesu. Mfuasi wa Yesu anajijua. Ninapotamka sasa hivi, ni mtu ambaye amezika utu wake wa kale, alafu kwa dhamira safi anaanza upya, anaanza upya. Haya maneno Bwana ameyaleta kwangu. Najua asubuhi ya mapema ameinuka, kaburi liko wazi, mauti ameiacha kaburini. Lakini ili Yesu aingie kaburini, kuna issue zimetokea hapa, zimetokea nyingi, ni pamoja uuaji, rushwa, udhalilishaji, vyote vimetokea. Na hivyo vyote vimo kwenye makanisa, vimo. Kijana mmoja, mtoto wa mchungaji, ananiambia, sikwambii ni wapi, ananiambia, baba, ninaona baba yangu ni mchungaji, siwezi kumwambia baba yangu, nimekuona kwenye mitandao unahubiri, naomba nikushirikishe. Nina shida mambo mawili, nasumbuliwa na pornography, la kwanza. La pili akasema nasumbuliwa na betting. Betting imemaliza fedha zangu zote. Na betting ni kamari. Watu wengi mnafanya vitu kama hivyo. Nimelala, Bwana ameniambia akija sintakwenda. Nani wa kumwambia mambo yangu? Maana wachungaji wa siku hizi ukimwambia anaweka kwenye magazeti, anakutaja na jina. Nilimpa maelekezo, kijana anafanya vizuri, lakini na mwingine tena, binti mwingine, sitaki kusema sana, lakini betting inawafanya watu wengi wafilisike sana, mpaka wanaiba hela za majumbani. Vijana ndio maana unaona hata makanisani hawaji. Wanamaliza kuimba kwaya, they go. Angalia nani voices, wale wavulana wako wapi? Mpo. Wanyoshe safi wale vijana wanaosimama mstari wa mbele hapo. Ruben tu ameanza kupona. Wengine wako wapi? Ndio anasema they are here just to entertain people. To make, yani kutucheze akili kwa nani labda yuko hapa na nani na nani. Yani wanataka ni aina fulani ya kutuchezea akili. Hawataki kulishwa neno watu. Na neno linaponya, neno linasaidia, neno linakosoa, maana linakata kuwili huku na kule. Tutapataje? Biblia inasema tutapataje kupona? Tutapataje kupona tusipojali mambo ya Mungu? Tutapataje kupona kama tusipoweza kujali mambo ya Mungu? Tutapataje kupona? Na wauliza swali, utapataje kupona kama huwezi kumjali anayeweza kuleta baraka? Utapataje kupona? You are useless. Yani uko worthless. Yani upo tu. Tutapataje kupona? Nauliza swali, tutapataje kupona? Nauliza, tutapataje kupona? Tutaingiaje mbinguni hivi kwa hivi? Tutawezaje? Kwenye rushwa tumo, unyanyasaji tumo, udhalilishaji tumo, kila kitu tumo. Ninaenda pale Aden, namkuta mtu ninayemjua anakunywa pombe, sio hapa kanisani, na ana mke amekaa pembeni na mwanamke mwingine. Ingekuwa manyama angekimbia angeenda kumwambia mke wake. Lakini tutapataje kupona? Hii ni swali la kujiuliza. Utapataje kupona? Utapataje Unaotaka? Utapataje majibu yako unayoyataka? Utapataje kupata breakthrough katika mambo yako? Utapataje afya iliyo salama kama huwezi kumjali Mungu? Kama huwezi kumjali Mungu. Mungu atusaidie. Inamisha uso wako. Amefufuka. Inamisha kichwa chako. Sijui kwa nini Bwana amenielekeza huku. Sijui kwa nini Bwana amenielekeza huku. Lakini tutapataje? Mtawaua hawa viongozi. Mtawaua viongozi. Wala sina vita na viongozi. Viongozi wanataka mfanye vizuri, lakini mnashindikana. Mtu kama Mama Jetu mtamuua bure. Mtu kama Tukuka, yani mtawaua bure. Wengi ni wasanii. Sio tu watumishi, sio kwa waimbaji, hata washarika. Haya mambo yote yana play. Na Yesu anasema ninasikia kiu. Watu hawataki kumpa sumu walizonazo. Hawataki kumpa. Hawataki. Hawataki. Neno likihubiriwa watu wanakaa pembeni, labda mtu amemwambia baba la. No, mnamnyima shetani, mnamnyima Roho Mtakatifu nafasi ya kuponya watu. Utapataje kupona, mtu wa Mungu? Utapataje kupona kama una roho ya mtu kama Naaman? Unaambiwa ili upone ingia ndani humu, just ingia tujidumbukize, utakuwa salama. Maswali mengi, maswali mengi, maswali mengi. Ndio maana unaidhinisha unalala na wanawake ovyo. Unalala, wachumba wanalala ovyo, wanalalana ovyo. Mnajua kabisa hatutaonekana. Mnalalana ovyo, wanawake na wenyewe wanalalana tu na wanaume, wanaume wanalalana na wanawake. Then on Sunday you come, you go to your church. Kama siku zisingelifupizwa, asema Bwana wa majeshi, asingeliokoka mtu. Asingeliokoka. Asingeliokoka. Na Yesu leo, asubuhi ya leo, anataka neno moja. Anataka ufufuke pamoja naye. Anza pamoja na Bwana. Acha kudhalilisha watu. Acheni kusema sema watu ovyo. Acha kumsema mtu vibaya. Acha kupokea rushwa. Acha kufanyia udhalilishaji. Acheni kunywa pombe. Acha kunywa pombe. Watu wanaanza kusema baba, unajua mimi sijui, lakini Roho Mtakatifu ananielekeza. Acha. Acheni kupigana ndani ya nyumba. Acha. Utakuja umpige mwenzako ngumi, kumbe ndio ilikuwa siku ya kufa. Polisi wanakuwepo pale. Funika macho yako, tulia. Asipige mtu yoyote chombo. Nitaimba pamoja na nyie ukiwa umeinamisha. Damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha tena kabisa, tena damu ya Yesu Damu ya Yesu tena damu, imba damu ya Yesu usafisha, haleluya, na nguvu za shetani. Fanya maamuzi, fanya maamuzi tena nguvu, imba nguvu za shetani zimeshindwa, asifiwe, haleluya, na nguvu za dhambi. Funika tu, tafakari tena, nguvu za dhambi zimeshindwa, imba nguvu za dhambi zimeshindwa, asifiwe tena Mwokozi. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, nilikuwa nimeombea somo jingine kabisa, na hiyo ilikuwa ni Mathayo 28, kwamba walipofika kaburini wakalikuta kaburi liko wazi. Lakini sikujua Bwana atanigeuza kwa namna gani, na neno lake linafaa kwa makaripio, kuonya, kukemea. Bwana amenipeleka kwenye mwelekeo mwingine kabisa, nami nashangaa kwa nini Bwana amenipeleka kule. Inawezekana nilikuwa nasema na mtu sio hapa kanisani, yuko mbali kabisa, kwa sababu watu wengi wanaona kwenye mitandao. Inawezekana, sijui. Lakini nakuomba kitu kimoja, jifananishe na huyu Naaman, kwamba Naaman alikataa tu kwa wakati mmoja, lakini baadaye akageuka. Wewe umekataa kwa miaka mingapi? Bwana amekuwa akikuonya. Umekataa kwa miezi mingapi? Umekataa kwa muda gani? Mpaka sasa hujaamua kuzika. Naamani alikataa tu kwa kipindi kile, lakini wewe umekataa mara ngapi? Naamani alikuwa amejawa kiburi cha position aliyekuwa nacho, na wewe unakataa kwa sababu gani? Kwa sababu ya nafasi yako ulionayo au vipi? Lakini kumbuka, Naamani akasikia maelekezo. Madhabahu inapotoa maelekezo, pokeeni maelekezo ya madhabahu. Huo ndio uponyaji wenu. Alichokifanya Naamani, alianguka mara 7 ndani ya maji, akaacha vitu vyake vyote. Kama Yesu ni kama mwana kondoo aliyenyenyekea, hakubishi, alinyenyekea mpaka mauti. Alikuwa na sehemu sababu ya kukataa na kuita majeshi 12, lakini alinyenyekea hadi mauti. Leo tuko kama tulivyo ya kukubali kwake. Katika haya niliyoyatamka, kama utapenda uanze upya na mengine ambayo sijayatamka, unataka uanze upya, yaani uanze na Yesu katika upya, Bwana yuko tayari.
Kuanza pamoja na wewe katika upya huo. Acha kupretend as if uko hivi. Kupretend, acha kujifanya kama wasanii wa kwenye mitandao. Unamuona yuko kwenye nyumba nzuri, unadhani ndi nyumba yake, kumbe ameenda kuaktia pale. Acha kupretend kwamba umejazwa Roho Mtakatifu, kumbe hujajazwa. Acha. Watu wengi makanisani hawajajazwa Roho Mtakatifu kwa sababu wanajifanya wamejazwa. Maana unapojazwa Roho Mtakatifu, kinachofuatia matunda ya Kristo yanakuwemo ndani yake, ya Roho Mtakatifu yanakuwemo. Mbona hatuyaoni? Kama unapenda, ninaomba uninyoshee mkono wako juu. Kama hutaki, it is okay. Wengine watabadilikia huko huko. Nyosha mkono wako huko, nitakuombea. Ili Pasaka yako ianze vizuri. Weka mkono wako juu kabisa. Mtakatifu Mungu, hawa wanataka kusema neno. Hawa wanataka kusema neno kwako. Ninaomba kama neno lako linavyosema, kutoka mbinguni nitasikia. Ninaomba Mungu kutoka mbinguni usikie. Maana huku ndiko kufufuka. Maana tunakusurubisha kila leo. Tunaporudia matapishi tunakusurubisha kila leo. Ninaomba yule atakayetamka maneno haya kutoka mbinguni, unaijua kasoro, unaujua ukoma alionao, unajua ni nini kinachomsumbua, na yeye anataka akiache na afufuke upya pamoja na Kristo, aache utu wa kale, aishi katika upya. Ndiyo maana wamenyoosha mkono. Naomba Mungu ukawasikie. Uliyenyoosha mkono, ninaomba utamke maneno haya. Sema, e Mungu Baba, nisamehe. Sema hilo neno vizuri kabisa, nisamehe. Nataka niwe mpya tangu sasa. Sitaki kuishi maisha ya usanii, maisha ya kukusurubisha kila leo, maisha ya unafiki. Naomba Yesu unisamehe. Aliye kamili ni wewe tu Kristo. Nikamilishe katika neno lako. Udhaifu wangu ninaujua mimi. Ninakuachia Yesu. Nenda nao. Nitatoka nikiwa mpya, ngozi mpya, maisha mapya, wokovu mpya. Hata kama mahusiano yangu ni shida, nitakuwa na mahusiano mapya. Weka roho ya hofu ndani yangu. Nikiwa peke yangu nikuogope wewe. Nikiwa hata mbele za watu nikuogope wewe. Weka wokovu wa kweli ndani yangu. Maana yake ni badiliko la kweli kwa jina lako Yesu. Kama jina langu limefutwa kwenye kitabu cha uzima, nami napenda niende mbinguni, naomba Yesu uniandike upya katika kitabu cha uzima. Nifundishe kuishi maisha matakatifu. Nifundishe kuishi maisha ya kukupendeza wewe. Roho ya kukataa dhambi iingie ndani yangu. Roho ya kufuata maagizo yako iingie ndani yangu. Pasaka kama ilivyo upya, nifanye kuwa mpya tangu sasa kwa jina lako Yesu. Ukiwa umenyoosha hivyo hivyo na kuombea, Weka tu hivyo hivyo nikuombee. Hakuna mtu wa kuinua kichwa kuangalia mwenzake. Hili ni swala la mtu na Mungu wake. Kama umeshindwa kunyoosha wewe, acha. Acha aliyenyoosha mkono, wala usiinue uso wako. Mungu, hawa walioinua mikono yao ninaomba, na wengine walio kwenye mitandao wameinua huko huko waliko, ninaomba Mungu uwapokee. Hivyo hivyo wanavyokuja, naomba Mungu uwapokee. Biblia inasema yeyote ajaye kwangu sintamtupa nje kamwe. Hawa wamekuja, naomba Mungu usikatae kuwasaidia. Ule utu wa kale unaowasumbua umekuwa na nguvu kila siku, Mungu ninaomba hiyo damu yako ya thamani isafishe, isafishe kwa jina la Yesu Kristo. Pepo dhambi, pepo kasoro, pepo za aina zote, ninakupiga kwa jina la Yesu. Ninakuondoa ndani ya watu katika jina la Yesu Kristo. Shetani na makusudi yako yote, wacha watu hao. Hawa ni mali ya Yesu Kristo, ni mali ya Yesu. Wewe binti, funguliwa kwa jina la Yesu. Kijana, funguliwa kwa jina la Yesu. Baba, funguliwa kwa jina la Yesu. Mama, funguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu iingie ndani yako na ilete badiliko. Ishi katika upya. Ishi katika upya kuanzia leo. Ishi katika upya kuanzia leo. Bwana akufanye uishi katika upya kuanzia leo. Bwana kugeuze. Bwana kugeuze. Kama Biblia inavyosema, usishuhudie uongo. Bwana akufanye utamke yale unayoyaishi katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba damu yako Yesu Kristo, ile ambayo Ijumaa ilimwagika, kuanzia Alhamisi usiku ile damu imemwagika, naomba hiyo damu iwasafishe. Usiwahesabie makosa yao tena, usihesabie ubaya hata kama walikosea. Kwa maombi haya madhabahuni, ninaomba Bwana usiwahesabie dhambi. Mungu anasema hata kuhesabia dhambi tena. Bwana anakusamehe. Bwana anakuumbia upya ndani yako. Bwana anakufanya uwe Pasaka iliyo njema. Bwana aweke upya katika ofisi yako. Bwana aweke upya katika ndoa yako. Bwana aweke upya katika maisha yako yote. Unapoamka mpaka unapoenda kulala, Bwana aweke upya. Maneno yako yawe mapya, mawazo yako yawe mapya, mahusiano yako yawe mapya. Kila jambo litakalofanyika lifanyike katika upya, kiasi watu wakushangae, maana utaishi maisha mapya kuanzia leo. Ninakushukuru Jehova, umeniweka kwa ajili ya watu hawa, nami niko tayari. Kanisa lote sasa kwa ujumla, hebu weka mikono yako juu, tamka maneno haya, tukimaliza tuondoke. Sema asante kunifanya mpya katika Pasaka hii. Sema kwa sauti, asante kunifanya mpya katika Pasaka hii. Kama ulivyofufuka leo, kama ulivyofufuka leo, sema kwa sauti, fufuka kwenye maisha yangu, fufuka kwenye kazi zangu, fufuka kwenye familia yangu, fufuka maeneo yote, kwa jina lako Yesu. Watu wanaonizunguka, jamii inayonizunguka, watu wanaonidharau, watu wanaoniona si kitu, kwa upya ambao nimeupata leo, watashuhudia kuona baraka zako zikiambatana pamoja nami. Ninatamka haya maana nimezika yote, nimezika madhaifu yote. Sema kwa sauti, nimezika yaliyonizinga.